Karibu Darajani, kipindi kinachokujia kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB. DCB Skonga ndio mpango mzima. Asante kwako Onomo Hotel ambao mnatuwezesha kuwepo hapa. Ukiwa ni Mtanzania, uko Tanzania na unanisikiliza, kuna janga, kuna tatizo limetokea linaitwa coronavirus. Hichi ni kirusi kinachoitwa corona ambacho inabidi tujikinge na kirusi hiki, na kinawezekana na tunajua kabisa kwamba kitatokomea tukifuata masharti. Hakikisha una hand sanitizer, hakikisha kama wewe ni mtu wa kushikana shikana kama Lillian Mwasha, hakikisha unavaa gloves. Kama huwezi then kaa mbali na usigusane na watu. Mask, narudia tena, ni nzuri kwa kuvaa, lakini kwa wale ambao wameonekana wana labda hizo symptoms za ugonjwa huu, kama labda unapiga chafya, unapata mafua, kifua kinakuuma na nini na nini, vaa ili uweze kukinga mtu mwingine. Ninatoa rai kwa wote ambao wanasali, watumishi wa Mungu wote, wawe Waislamu wawe Wakristo, Mungu yupo na anatenda na anatenda sana. Lakini kuna neno linasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa tunayo, tuombe, tusome neno, tufunge, lakini tufuate maarifa ambayo tumeambiwa tuyafanye, na hakika korona itateketea ndani ya nchi ya Tanzania. Niko na dada yangu, rafiki yangu, mdogo wangu, si mwingine, anaitwa Asia. Amezaliwa akiwa ni mzima wa afya, lakini ameweza kuishi kwa muda wa miaka 16 sasa hivi tunaongea bila figo. Yes, Asia. Kwa hiyo unaniambia mlitoka baada ya haya yote mkabidi muende Sudan. Kwa nini Sudan?
Babangu alikuwa ni Msudan.
Okay.
Yes. Kuna nchini Sudan wao wana nani, unajua ni nchi ya Kiislamu.
Yeah.
Kwa hiyo wana kile kipindi cha zakat. Kwa hiyo watu wanajitolea viungo vyao, yani figo. Kwa hiyo kule hamna kujuana, wanakwenda hospitali, mimi Lillian nataka nitoe figo yangu kama sadaka. Kwa hiyo kule tunakuwa tumesajiliwa majina. Kwa hiyo Asia ni mgonjwa wa kwanza, nitapimwa mimi, hatuendani damu na Lillian, na Lillian atakuja mwingine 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 mpaka atakapopatikana yule anayefaa.
Mpaka atapatikana yule.
Basi tukatoka tukaenda kule kwa ajili ya hiyo kitu, lakini haikufanikiwa.
Kwa sababu haikupatikana ambaye anaendana na damu yako.
Yes, nilipata kama watu watano, lakini na wote sikuendana nao. Kwa hiyo ikabidi nirudi. Katika kurudi nikawa naendelea na zoezi langu lile la kusafisha damu. Nirudi kama mwezi wa 5, kakaa kidogo hapa. Wakati naendelea na zoezi la kusafisha damu nikiwa na hivyo hivyo, unajua afya tayari imeshayumba, nimekosa uzito tena, yani sijui nisemeje. Nikawekwa kwenye mashine mbovu.
Oh.
Kwa kwenye ile mashine mbovu nikapata maambukizi katika moyo. Pata maambukizi katika moyo wakati wanapambana kunitibu sasa moyo, maana hapo tayari nikawa nishakuwa na matatizo mawili, huku moyo huku figo. Wakati wanahangaika kunitibu nini moyo, nikazibwa au masikio yakaziba. Kwa hiyo nikapata hearing loss. Kwa hiyo nikaenda sasa nikawa kiziwi. Basi lakini Mungu alivyo wa ajabu, baada tu ya kupata ile tatizo la masikio, huku na moyo na wenyewe ukawa ya kama hichi kinapumzika kinapokezana na hichi. Nikaendelea, nikaanza maisha mapya sasa ya kutokusikia. I think unaweza ukahisi ni ngumu kiasi gani,
Kwa mtu ambaye ameshasikia alafu ghafla masikio yalikata kabisa au ulikuwa unasikia kwa mbali?
afu hamna chochote, sijui kama unajua maana chochote, sababu nakumbuka chumba kilichokuwepo, yani kwanza mimi si nilikuwa nasoma, kwa hiyo watu walikuwa wanakuja kuniona sasa wanafunzi baada ya ule muda wa shule pale, ndio maana Kaushik alinitafutia chumba cha peke yangu, akasema utaniulia wagonjwa wangu unimalizie kwa kelele zenu. Kwa hiyo mkija mkae huko mcheke mfanye nini basi.
Na nilikuwa nikisikia kwamba wamekuja, wamezuiliwa chini, mimi juu pressure inafika 200.
Analia. Oh.
Lakini wakiruhusiwa wakaja, yani nafurahi, nakuwa normal kabisa, ni pressure inakuwa kawaida. Kwa hiyo ameshanijua. Wakiwa wanasema ah, basi wache waende. Lakini wakawa wanabidi waruhusiwe kwenda kwa kiwango fulani fulani, so wote wanakuja. Sasa kwenye kile chumba kulikuwa mama na sehemu yake na mimi na kitanda changu. Mama akawa amezoea asubuhi akishaamka, akishasali, kufanya mambo yake nini, yeye anakaa tu ananiita. Asia, namuitikia. Sasa siku hiyo anaita wapi? Anaita wapi? Ah, huyu vipi? Akaona pa. Akaja akanigusa. Ah, nikageuka, nikamwangalia, nikamwangalia.
Oh.
Akaanza, si unajua kama mama tunavyokuwa. Wewe mbona nakuita unanyamazia hapa? Eh?
Hata umsikii.
Sasa baada ya kuongea vile, mimi nikawa nacheka. Nikamwambia, na wewe vipi mbona unaongea leo hutoi sauti?
Oh.
Sasa the moment ninavyomwambia hivyo, nikahisi kuna kitu ambacho hakiko sawa kwangu mimi, kwa sababu mimi mwenyewe sijisikii, ukiongea unajisikia. Nikamwambia mama, mbona emrudie tena? Akaongea tena. Nikamwambia mama, sisikii. Akasema nini? Nikamwambia mama, sisikii. Akaniambia husikii maana yake nini? Nikamwambia sisikii. Yaani huwezi amini, that time ninaangalia mdomo. Sisikii. Mama pale pale akatoka mbio kwenda kumuita daktari.
Huyu ni mama yako mzazi?
Yes, mbio kwenda kumuita daktari. Akaja naye pale. Daktari kufika pale, kwa yani kwa lugha nyepesi sana, akamwambia kwamba zitakuwa zile dawa tunazomchoma.
Jamani.
Ni kwamba ile mama akachoka zaidi, yani akakaa tu pale kwenye kiti akawa ananiangalia sasa, yani haelewi. Kabla hili halijaanza la A linakuja B ambalo ni nzito zaidi. Basi pale pale nikasimamishwa zile dawa zote ambazo nilikuwa nachoma, hizo ambazo zilisababisha tatizo la masikio. Nikaanza kupewa B complex.
Kusaidia
Yes, kwa ajili ya kutoa kama ni sumu inakuwa inatoka.
kula. Na hii tatizo la kutokusikia lilikaa kwa muda gani?
Mpaka sasa hivi, ambayo nitalielezea huko mbeleni imekuwaje. Basi kaendelea na hayo maisha, mimi nikawa nimekubali kwa sababu Mungu alikuwa amenipa kama kitu fulani hivi kwamba kinachokuja nakipokea. Sababu nikawa na ile kwamba kama ile figo ni mwanzo ilinitesa, lakini baadaye nikaona kwamba ni la kwangu, kwa nini nikatae? Wacha nilikubali. Kuona ile na la pili yenyewe kutokea, nikasema okay, pia ni la kwangu, wacha niangalie tunalisolve vipi, baada ya kukaa na kulia, wacha niangalie tunalisuluhisha vipi.
Sitalikataa.
Nikapewa zile dawa, lakini bahati mbaya hazikufanya kazi. Mwezi wa 10 ndugu yangu akajitolea kwa ajili ya kunipa figo yake, tukafanya vipimo na akaonekana anafaa.
Safi.
Na mwezi wa 11 tukaondoka nchini kuelekea nchini India kwa ajili ya kupandikiza figo. Tukatoka hapa Novemba, tukafika kule Disemba, tukafanyiwa hiyo operation, sababu ukifika kule kuna kurudia vipimo vyote na kila kitu.
Mwezi mzima, yeah.
Disemba tukafanyiwa hiyo operation tarehe 8, na ile figo mwanzo ilikaa vizuri, lakini siku ya 9 nikapata changamoto, ile figo ikawa inataka kuharibika. Madaktari walipambana, nashukuru Mungu ikawa
Tenga mama.
imetulia. Lakini wakamwambia mama itakuwa kwa miezi 6 tu, baada ya hapo itaharibika.
Haleluya tolewa.
Nashukuru Mungu haikuwa kama walivyotabiri, sababu ile figo ilikaa kwa miaka 6.
Haleluya. Asante Mungu.
Kwa hiyo nikarudi, lakini kabla sijarudi nilifanya vipimo, nilizunguka kwa madaktari wa masikio, ambapo wakanishauri kwamba ni Niende kwa ajili ya kufanyiwa kitu kinaitwa cochlear implant, ambacho ni upandikizaji wa kitu ambapo nitavaa mashine kwa nje kwa ajili ya kuweza kunisaidia kusikia.
Kusikia.
Yes. Basi 2006 nikarudi kwa ajili ya check up na kuwauliza kama inawezekana sasa kufanyiwa operation. Nikaambiwa hapana, natakiwa nikae angalau miaka 2 na ile figo, kwa sababu tayari ishapata misukosuko, ili iweze kutulia, alafu ndio niweze kupandikiza, yani kupandikiza sasa hivyo vitu vya huko kichwani kwa ajili ya kusikia. Hiyo ilikuwa 2006, 2007, 2008 tukafanikiwa kwenda sasa kwa ajili ya kufanya hiyo operation, na nashukuru Mungu ilifanikiwa. Kwa hiyo kama unavyoniona hapa, tuko tunaongea vizuri na tunasikilizana vizuri, ni kutokana na matokeo ya hiyo operation ambayo nilikuwa nimefanyiwa.
Kwa hiyo ni nini wamekuingizia nini ndani? Kwa hiyo ndani kuna mashine tunavyoongea mimi na wewe, kuna mashine ya kusikia.
Ndani kuna kitu wameweka ambayo na nje pia navalia kitu, ambapo ndani kuna magnet, yani kuna kitu kimekaa kama zile karanga mbichi zile za kuchemsha, ambapo kuna sehemu ambayo ina magnet afu na sehemu ambayo unakuwa na waya, ambayo ile waya inaenda kwenye mishipa ya huku kwenye masikio ambayo inapeleka salamu kwenye ubongo.
Hiyo yes,
Kwa hiyo kile kifaa ambacho navaa nje kina kidude cha duara ambacho na chenyewe inabandika hapo, ambayo inakuwa sasa ina kile ambacho kikibandika kinanasa kwenye ile ya ndani. Kwa hiyo na yenyewe ina microphone ambayo ile microphone inapeleka salamu, inapitisha kichwani, inaenda kwenye ubongo na
kwa ubongo. Kwa hiyo nikiongea sasa hivi unanisikia vizuri kabisa.
yes.
Na moyo,
Moyo, nashukuru Mungu, moyo ulipona toka kipindi kile.
haleluya.
Yes.
Tukirudi utanielezea tena vizuri kuhusiana na figo.
Haina shida.
Asia, you are my superwoman. Yaani wewe ni zaidi ya superwoman.
Asante sana.
Kipindi kinaitwa Darajani. Namsikia anaitwa Asia. Misukosuko umeipata, umeisikia. Lakini nikikuuliza, tukirudi nitamuuliza imani yake iko vipi? Na je, anaamini kuna Mungu? Je, anaamini Mungu yupo? Ameshawahi hata siku moja na kumdhihaki Mungu? Huyo ndio anaitwa Asia. Naitwa Lillian Mwasha, kipindi ni Darajani. Usiondoke, we'll be right back. Darajani ndio kipindi kinachokujia kwako kila Jumamosi hapa hapa Clouds Plus ndani ya DSTV channel 294. Naongea nawe naitwa Lillian Mwasha. Kipindi hiki kimebebwa na kuwezeshwa na DCB. DCB Skonga ndio mpango mzima. Asante sana pia kwa Onomo Hotel kwa kutuwezesha kuwepo hapa siku ya leo. Coronavirus ni kitu ambacho kimeingia, ni virus ambayo imeingia Tanzania na tunaweza tukaidhibiti coronavirus kwa kufuata masharti. Sharti la kwanza ni hakikisha una sanitize mikono yako. Hiki kitu kimewekwa kwa kuua vijidudu na matatizo yote yanayotokea. Kwa hiyo unahakikisha una hand sanitizer kwenye begi lako, una hand sanitizer kabla hujaingia ndani ya nyumba, na vile vile tunaambiwa kwamba tusishikane mikono kwa sababu virus wale wanakuwa katika mikono. Kwa hiyo hakikisha ukisha sanitize unakuwa vizuri kabisa na ushikane mikono. Ikitokea kwamba una vitu ambavyo inabidi ushikane mikono, kama mimi niko na dada yangu Asia, anavyoongea najisikia kumshika, basi tunavaa gloves ili kila kitu kiwe sawa. Mask ni muhimu sana kufanya, lakini tunaambiwa hii mask usivae kama hauna dalili za ugonjwa huo, lakini ni vizuri vile vile kuwa naye tu kama ukiwa unapiga chafya, una mafua, ili ikitokea una hizi chembe chembe usiweze kumpatia mwenzako. Tunaendelea story na Asia. Asia, nina mambo mengi sana ya kukuuliza.
Karibu.
Kwa hiyo kwa ujana wako, yani naongelea kuanzia huko kijana, kwanza umevunja ungo ukiwa kama mwanamke, umepitia misukosuko, yani wewe it's being sick, yani kwa sababu nakumbuka kuanzia unasoma Olympio uko na Panadol, umemaliza Olympio, kwa sababu kipindi kile Olympio bado hata ungo hujavunja, hujakuwa msichana, umekuwa msichana, maisha yako yote ni dawa kwa dawa, ni dawa kwa dawa. Ningependa kujua maisha ya imani yako. Unaamini kwamba Mungu yupo?
Na unasali au kuna time ilifikaga ukasema there is no God?
Mimi ni binadamu kama walivyo binadamu wengine.
Yeah. Yeah.
Kuna muda unakumbana na changamoto nyingi sana, una give up, unasema siamini kama Mungu yupo, na kama yupo kwa nini?
Yeah. Kwa nini aruhusu haya?
Yaani kwanza mwanzo, siku ya kwanza ndio ambapo kwanza figo zangu hazifanyi kazi, nisema no way out. Sijawahi kuua, sijazini, sijaiba.
Tukana.
Yani of course kuna makosa dhambi ndogo ndogo zipo kama binadamu, lakini kwa nini nimepewa adhabu kubwa ambayo tunasikia kuna majambazi wanatumia na silaha hawajawahi pewa, eh? Kwa nini mimi?
Nikuelewa si. I understand you.
Lakini baada ya muda unavyoenda nimeelewa kwamba I call myself a chosen one.
Amina, you are.
A chosen one kwa sababu
Uliyechaguliwa.
miaka 16 sijamlipa Mwenyezi Mungu chochote. Inawezekana mpaka leo hii bado ninamkosea, lakini bado yuko na mimi hatua kwa hatua.
Ni kweli. Amina.
Kwa hiyo naamini yupo na yupo na mimi, na yupo na mimi.
Kile kitu cha wewe kukabwa usiku na kurudisha ile story ya mwisho ya nyuma, ulikuwa unasema ukizima taa ukitaka kulala unaona kama unakabwa. Madaktari waliweza kuelezea ni nini au ni kitu tu au ilikuwa ni some battle ya spiritual battle labda ilikuwa?
No, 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 no. Ile ilikuwa ni kwa sababu ile tatizo inaonekana kwamba lilikuwa linatokea taratibu, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo output ilikuwa haitoki vile ambavyo mimi nilikuwa nafikiria. Output yani haja ndogo. Kwa hiyo kulikuwa kuna maji ambayo yalikuwa yanabakia ambayo ndio yalikuwa yamejaa huko kifuani. Kwa hiyo ukilala hivi yanakukaba.
Nimekuelewa.
Umeelewa eh? Yes. Na hata ukikaa, japo ukikaa hayatokukaba sana kama ambavyo unapokuwa umelala.
Nimekuelewa sasa. Sasa niambie kwa sababu ya muda, natamani kipindi kingekuwa kina masaa hata matatu nipige story na wewe, lakini tutapiga tu story siku nyingine.
Yes.
Maisha yako ya sasa hivi yakoje? Una figo bado? Una ile figo ya ndugu yako au una figo nyingine? Unaishije maisha ya kila siku?
Hapana, ile figo iliharibika baada ya miaka 6. Kwa hiyo 2011 mimi nilirudi katika kusafisha damu ambavyo nasafisha mpaka leo hii. Kwa hiyo naishi kwa kutumia mashine kila wiki mara 3 naenda, na ni kipindi cha masaa 4. Kwa hiyo kila nakuwa naenda nafanya, nikitoka hapo naendelea na mambo yangu mengine, maisha yanaendelea.
Kwa nini tusitafute figo nyingine? Je, madaktari hawajasema kama vile vile ulivyokuwa umesaidiwa kipindi kile, hatuwezi tukatafuta figo nyingine ukawekewa?
Figo nyingine natamani niwekewe, lakini kwa sasa hivi nina changamoto ya kitu kinaitwa antibodies. Kwamba kipindi kile akati nafanyiwa dialysis kipindi cha mwanzo nilikuwa ninaongezewa damu za watu sana, hivyo ikapelekea kuzalisha hicho kitu kinachoitwa antibodies. Na sasa hivi mimi mwili wangu hautaki kitu kigeni. Kwa hiyo hata figo nikiwekewa inamaanisha itakufa hapo hapo. Kwa hiyo lazima nikatibiwe hiyo antibodies ili niweze kupandikiza figo nyingine.
Na antibodies unatibiwaje? Una mpango wa kutibiwaje? Labda una chochote kile kinachohitajika?
Yes. Antibodies kwa sasa hivi Tanzania, kama unavyoelewa, Tanzania imeshaanza kupandikiza figo, lakini antibodies hapa hatujaanza kufanya hayo matibabu, na natakiwa niende nchini India kwa ajili ya kufanyiwa hayo matibabu. Yes, na mara ya mwisho nilivyoambiwa kwamba kwenda pamoja na kupandikiza itakuwa ni $20,000. Kwa hiyo inabidi tupambane mpaka hiyo hela ipatikane, na kama unavyoelewa mambo yalivyo magumu,
Nikuelewa. Kuna chochote kile ambacho umeshafanya labda ku raise awareness au ku raise hiyo pesa, jaribu kukusanya hiyo pesa, na labda una shilingi ngapi kwa sasa ambayo hata kama tukitaka kuanza kufanya movement?
So far changamoto bado ni ngumu sana dalili, kwa sababu hichi kitabu niliandikiwa na Eric James Shigongo.
Yeah. Ah, Shigongo ndo alikuandikia.
Yes, kitabu ni historia yangu, niliandika mimi, lakini yeye ndo alikuwa kama mdhamini wangu wa kuweza kupata hivyo vitabu yani.
Yes. Sawa.
Kwa hiyo kwa tumekubaliana kwamba hizo hela nitakazokusanya ndio zitakuwa kwa ajili ya matibabu yangu, lakini hela hazionekani, labda niseme hivyo, kwa sababu baba alifariki 2014. Vitabu vyenyewe unauza kimoja leo, unakaa wiki mbili unauza kimoja. Kwa hiyo unapata 10,000 unapeleka kwenye nauli. Kama unavyoniona sasa hivi maisha yangu na yenyewe ni kwa kutumia Uber, kwa sababu miguu imekataa. Nilipata tena issue ya spine, kwa hiyo miguu nilipata spine ambayo pia nina muscle spasm, yani misuli imeshika, yes.
Ina.
Kwa hiyo inakandamiza misuli ya kwenye mapaja na hivyo imekuwa dhaifu, kwa hiyo inashindwa kubeba mwili. Kwa hiyo so far siwezi kusema nimepata chochote. Bado
Hivi vitabu umeshavipeleka kwenye bookstores labda, umeshavichangazia?
nimejaribu kutafuta mawakala, lakini nimeona kama kidogo nashindana nao, kwa sababu unajua mimi niko binafsi na siwezi kwenda, wewe sikujui huko labda Kigoma unahitaji vitabu 200, mimi nikakutumia, ambavyo wakala anataka hela akutumie baada ya kumaliza kuuza, je ukanipotea? Kwa hiyo hiyo ni changamoto ni kubwa ambayo nimekutana nayo.
Kuelewa. Huku nyuma ya kitabu naona picha imeandikwa hapa Asia Mustafa Sahili. Huyu ni wewe?
Yes. Kuna picha zingine ziko ndani.
Huyu ni kipindi gani hiki ambacho ulikuwa hivyo? Ni kipindi gani?
Baada ya kupandikiza figo
Ulibadilika kabisa ukapungua kabisa.
niliisha.
Yaani Mwenyezi Mungu ni wa ajabu sana. Sasa Asia, ikitokea ninakupatia fursa ya kuonana na Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ni kitu gani unataka kumwambia, ungependa kumwambia? Hizi ni picha za Asia. Huyu huyu unayemuona kipindi anapandikizwa figo, hivi ndivyo alivyokuwa. Okay. Ikitokea Asia leo ninakupa chance ya kumwona Mheshimiwa Ummy Mwalimu, Mheshimiwa Paul Makonda kwa sababu uko Dar es Salaam, na Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ndio.
Huyu ni wewe ulivyokuwa mdogo,
Hapo kati ya 2004 wakati nasafisha damu, na hicho unachoona hapo shingoni ndio hiyo catheter yenyewe.
ambao sasa hivi hauna.
Sasa hivi ninayo, siwezi kuwa nina hiyo, ndo sehemu yangu ya maisha, lazima niwe nayo.
Ndio.
Nayo kifuani sasa hivi, ambayo inaitwa permanent, ambayo ni ya muda mrefu kidogo. That's my beautiful family. Huyo ni mama yangu na huyo ni mdogo wangu. Sasa hivi tumebakia watatu tu. Yes.
Haya, nikikupa sasa muda, hii ndio figo yako, hii ndio
No, hilo ni hii ndio figo iliyoharibika, ndio mfano wake, na hizi ndio figo ambazo zilikuwa sawa sawa.
figo iliyoharibika. And this is your doctor wa India.
Yes, dokta ambaye alinifanyia operation ya kunipandikiza figo, na bahati mbaya naye alifariki na kansa ya figo.
Okay. Okay.
Aliishi kwa miezi 6 tu baada ya kuambiwa kwamba ana kansa ya figo.
Okay. Okay. Hebu naomba uongee nao hawa niliokutajia, Mheshimiwa Ummy Mwalimu ambaye ni waziri wetu wa afya, alafu Paul Makonda ambaye ndio RC wetu kwa Dar es Salaam, pamoja na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Afya.
Kamera nataka uiangalie kwa hapa.
Nianze.
Angalia kamera hii hapa.
Okay.
Angalia hii alafu ongea na anza na yoyote ambaye na
Nianze na mama yetu Ummy Mwalimu. Nafikiri nina mengi sana ya kuongea naye au ya kuongea na wewe.
yes.
Kwanza kabisa ni kuhusiana na wagonjwa wote kwa ujumla, sio mimi binafsi. Sasa hivi tunakabiliwa sana na itusaidie katika hili ili tuweze kuwa na sisi tunapata kipaumbele katika mfuko wa bima ya afya, kwa sababu package ya figo Tumetolewa na ile binafsi wale wa milioni 1.5, ile paki imetolewa. Kwa hiyo sisi kwa sasa hivi tuna changamoto hiyo. Hiyo ni moja. Mbili, ningependa nionane naye, niongee naye kuhusiana na taasisi yangu ambayo nimeifungua, yani asasi inaitwa Asia Kidney Foundation, ambayo inahusiana na kutoa elimu ya figo kwa jamii. Hivyo tungehitaji msaada wake kama kiongozi katika sekta ya afya, ili atushike mkono na kutuelewesha wapi pa kupita, na ili tuweze kuwafikia Watanzania hata waliopo vijijini. Na tukija kwa kakaangu Paul Makonda, ningeomba anisaidie kunitafutia misaada. Kitu cha kwanza nachofikiria mimi kwa sasa hivi, mgongo ni zaidi, ili nipate miguu niweze kupata na matibabu mengine, kwa sababu nitakapokuwa kitandani hata swala la kupandikiza figo litakuja kuwa gumu. Kwa hiyo nipate kwanza miguu yangu ili niweze kwenda nayo, ni kuendelea nayo mengine. Kwa hiyo ukiachana kwamba corona ilikuwa imeingilia hapo katikati, nilikuwa nimejaribu kuongea na watu, lakini mambo bado ni magumu. Kupata hela kwa mtu binafsi unapata kidogo, huyu anakupa 50, huyu anakupa laki. Kwa hiyo kile tunachotaka kufanya kinakuwa hakifikii. Na rais wetu wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania, baba yetu John Pombe Magufuli, tunakuomba sisi kama wagonjwa wa figo, pia kilio chetu ni kile kile kuhusiana na bima ya afya, hiyo ni moja. Mbili, kuhusiana na kwenda kutibiwa nje kwa sisi ambao tumeshindikana hapa nchini. Tumekuwa tukipata changamoto kubwa sana ya kuandikiwa na madaktari wetu kwa sababu kadha wa kadha ambazo wenyewe wanaamini, ambazo siwezi kuziongelea hapa, lakini tulikuwa tunakuomba pia katika hilo uweze kutusaidia ili tuweze kupata matibabu, na tutakapokuja kufikia ambao uko kwamba yote yatapatikana hapa, hatuna pingamizi, tuko tayari kufanyiwa, kwa sababu kule hatuendi kwamba tunaenda kwenye mazuri. Kule tunaenda kule kwanza tunaendaga tunafungiwa tu ndani ya hospitali, haturuhusiwi kutoka. Hivyo tungefurahi na sisi tutibiwe hapa hapa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa hayo mawili.
Anayezungumza nawe si mwingine, anaitwa Asia Mustafa, anayeishi bila figo kwa muda wa miaka 16 sasa. Ni matatizo ambayo yanatokea kwa kila binadamu, yeye tatizo lake ni hilo, lakini bado unamuona anaelimisha, bado unamuona yuko salama hapa alipo, ana catheter, ana mashine kwenye masikio, ana mashine sijui ya mkojo. Yaani ni vitu ambavyo vinaumiza, lakini bado ana nguvu na hajakata tamaa. Mwenzangu, unasema una shida. Una shida ipi ambayo Mwenyezi Mungu hawezi kutatua? Unachokipitia ni zaidi anachopitia Asia. Tukutane wiki ijayo ndani ya Daraja. Nisemeje zaidi ya kusema Mwenyezi Mungu muumba wa yote akupe nguvu, akupe hekima na akupe maarifa ya kuweza kupita katika changamoto unayoipitia. Namaliza kwa kusema korona ipo, lakini korona inawezekana, na sisi, mimi, wewe na yule, tunaweza tukishikana kwa pamoja tukaweza kuidhibiti korona. God bless you. Tukutane siku nyingine tena. Bye bye.